Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Karibuni tena Fatys Cooking. Tunaendelea na recipe zetu za mapishi mbalimbali, na leo nawaletea upishi wa jelebi. Kama ni mpya kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine. Karibuni. Kwa kwanza, hayapo ndo mahitaji yetu. Tutatumia unga wa ngano, mtindi, tutatumia unga wa corn flour, maji ya kawaida, sio ya baridi wala sio ya moto, na tutatumia rangi ya yellow. Kwa kuanzia, tutaanza kuweka unga wa ngano katika bakuli letu. Tutatumia unga wa ngano kikombe kimoja, alafu utafuatia unga wa corn flour. Tutaweka vijiko vitatu, vijaze mpaka juu. Mimi sikuvijaza kwa na mwisho nikaongeza kidogo. Kwa unga kipimo kikombe kimoja, basi unga wa corn flour unatakiwa uwe vikombe vitatu. No, sorry, uwe vijiko vitatu. Alafu kinachofuata hapo ni maziwa ya mtindi. Ila mtindi sio lazima katika pishi letu hili, ila in case ikitokezea umetumia kama mimi, basi utaweka vijiko vinne. Na jitahidi mtindi wako usiwe na ladha, kwa sababu ukiwa na ladha utakuja kubadilisha taste ya jelebi zako. Lakini pia kama nilivyosema, mtindi sio lazima katika pishi hili. Halafu tutamalizia na rangi ya yellow pamoja na yale maji. Maji nimetumia mililita 160 kwa kipimo cha unga wa ngano kikombe kimoja. In case kama utafanya jelebi nyingi, basi utadouble vipimo vyote. Baada ya kumaliza kuweka vitu vyote, utaanza kupiga mchanganyiko wako, uhakikishe kuwa lumps zote zimetoka ama zimeyayuka. Mchanganyiko wako unatakiwa usiwe na mabuje hata kidogo, kwa sababu ukiwa na mabuje wakati wa kuchoma utakuja kukupa shida, utakuwa unagandaganda. Kwa hiyo jitahidi uchanganye vizuri, ukitumia mchapo ndo mabujebuje yatayayuka vizuri. Na rangi, kama rangi yako itakuwa inapata sana, basi weka kidogo, usije ukaweka rangi nyingi, kwa sababu rangi ikiwa nyingi huwa inasababisha uchungu uchungu. Kwa hiyo jitahidi uweke rangi kidogo tu. Baada ya hapo utafunika na kuweka kando unga wetu kwa ajili ya kuendelea na step nyingine. Step inayofuata ni kupika shira. Tutaweka sukari kikombe kimoja, tutaweka na maji pia kikombe kile kile kimoja. Utaipika shira yako mpaka iwe nzito na uanze kuona imetoka mapovu kama hivyo, basi shira yako ipo tayari. Usifanye nzito sana kama ya visheti ama kama ya ndiyo kama ya visheti au kama ya kashata, inatakiwa iwe wepesi size tu, mfano wa shira ya kaimati. Kwa hiyo utaipika, ukihisi imeanza kutoa vipovu kama hivyo, basi ujue shira yako ipo tayari. Sio lazima inate kuvutika kama unataka kupika visheti, no. Baada ya hapo tutaipua shira yetu na kwa ajili ya kuteleka mafuta. Mafuta yakishapata moto, tutaanza kuchoma jelebi zetu. Samahanini, wakati naweka ule mchanganyiko wetu katika hii piping bag sikuonesha, lakini ule mchanganyiko niliuweka katika hiyo piping bag, na utaanza kufanya shape kama hivyo ninavyofanya mimi. Lakini sio lazima mchanganyiko wako wa unga kuweka kwenye piping bag, unaweza ukatumilia chupa ya kawaida tu kama ya drop ama yoyote ile, alafu ukatoboa juu kitobo, then ukaanza kubinya na kufanya shape zako kama hivyo. Sio lazima utumie piping bag kama nilivyotumia mimi. Na this food is oriented in India, ni kinatokana ama chakula hichi asili yake kinatokana India. Ni kizuri, kitamu, chakula ambacho watoto wanapenda, watu wazima, yani very food delicious. Kwa hiyo utapika jelebi zako ama utazikaanga jelebi zako mpaka zibadilike rangi ama mpaka ziive. Hakikisha moto wako usiwe mkali sana, kwa sababu moto ukiwa mkali ukizitia tu zitababuka na kuwa rangi ya kuungua, yani namaanisha zitaungua. Kwa hiyo jitahidi moto wako uwe wa saizi ili jelebi zako zitokee matokeo mazuri.
Na wakati wa kuja kula uweze kuenjoy jelebi zako. Na pia moto usiwe mdogo sana. Moto ukiwa mdogo sana zitaboba jelebi zako. Kwa hiyo moto unatakiwa uwe wa saizi tu kama vyakula vingine. Na ukishamaliza hapo, ukiziona tayari zimeiva na rangi yake umependezwa nayo, utazitoa. Na ukizitoa tu moja kwa moja utazipeleka katika sufuria lako la shira. Yaani ukizitoa tu kule kwenye moto, kwenye mafuta, utazipeleka kwenye sufuria lako la shira. Na baada ya kuzitia humo kwenye sufuria lako, utazichanganya ili zote ziweze kukolea ama kuenezeka vizuri ile shira yako, na itakuwa jelebi zako zimemaliza. Jitahidi uzieneze vizuri ili shira ienee, halafu utaziweka kwenye sahani yako kama hivyo. Ukipenda na ile shira utamwagilia juu, la haujapenda ukizitoa tu na kuzipanga kwenye sahani, basi shira itakuwa tayari imeshaingia. Alafu juu mimi napambia kwa pistachio, ila unaweza wewe ukapambia kwa kitu chochote zile, kama ni cashew nuts, kama ni njugu ama ni nuts yoyote ile ambayo mwenyewe unapenda, na itakuwa tayari zimemaliza, ni nzuri, zinavutia. Natumai utajaribu kupika chakula hichi. It's very simple ila ni tamu sana. Asante sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane next video. Shukran, bye.